Kumekuwa na series ya matukio mengi sana toka Rushaynah aachane na mumewe Manara. Tumesikia mambo mengi sana, lakini pia juzi kati alilamba dili nono la ubalozi wa kampuni ya Mitandio, akapewa ubalozi wa kutangaza na akasaini mkataba mnono ambao ulitrend kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakimbeza kwamba kupitia kuwa na Haji Manara kumempa umaarufu sana. Leo anapata mikataba mingi ya kutosha. Amshukuru Manara kwa sababu ndiye kampa jina mjini, na leo kila riziki anayoipata ni kupitia Haji Manara. Kiacha hivyo pia Haji bana kwa hasira kaanza kuonekana kwenye peji ya rafiki wa karibu kabisa wa kwake Rushaynah akifahamika kwa jina la Priska Kisuda ambaye ni Miss Tanzania, I'm sorry, Miss Kinondoni 2019 2020, na walikuwa marafiki sana, lakini baada ya kuachana na Manara, bibi Rushaynah, Manara akaamua kumtumia rafiki yake huyo kumuumiza roho bibie Rushaynah. Lakini pia inasemekana baada ya Rushaynah kuona mapicha picha hayo na nini na nini, alimfata Manara kwa lengo la kumwambia anayoyafanya sio mazuri na kwamba hamkomoi kutembea na rafiki yake na nini na nini, na alituma voice note ambayo Manara akaamua kuishare kwenye grupu moja hivi ambalo alikuwepo yeye, Rushaynah na watu wengine wengi wa karibu, na huko ikasambaa sana, huku stori zikisikika kwamba Rushaynah ameanza kujirudi na ameanza kumuomba msamaha Manara kwa hiyo voice note. Of course ni kitu ambayo imemkera sana bibi Rushaynah, na katika kumwonyesha kwamba hana hata mpango wa kurudi huko, ameanza kuonekana sehemu mbalimbali za kujidai akiwa anaponda raha za hapa na pale, na mwisho wa siku mambo yakaanza kuzidi kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, ijapokuwa muda ndio umekuwa hautoshi hivi. Sasa leo ameendelea kushare series ya videos akiwa amehudhuria kwenye birthday ya moja ya watu wake wa karibu sana, na ameshare video mbalimbali kama unavyoziona hapo akiwa na furaha sana. Watu wamemsifia kwenye mitandao ya kijamii kwamba yale maneno aliyoambiwa na Gigy Money amefua dafu, kwa sababu finally ameanza kukaa very smart, tofauti na mwanzo alikuwa anakuwa laugh sana, nywele hazichani na nini na nini. Sasa hizi anavalia vijiwigi vizuri vya hela viendane na status yake. Sasa watu wengi wametoa comment kutokana na haya yanayoendelea, na nakwenda kuzisoma comment za wadau, lakini pia na wewe unayo ruhusa ya kutoa comment yako hapo kwa box la maoni, na nakuhakikishia nitapita kuisikia comment yako. Kuna huyu amesema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, na kupenda msukuma mwenzangu wako kaya, amesema hivi, wa Mkaya ndo ameandika hivyo. Kuna mwingine anasema hii nguo si alivaa wakati yupo na Haji Manara kwenye honeymoon hii. Sasa huyu anaulizia nguo ambayo ameivaa, nasema ni ile ya kwa Manara, means kashachukua vitu vyake kwa Manara, cause ilisemekana aliondoka tu na mkoba, hakuchukua chochote kile. Kuna mwingine pia amesema designer huyo huyo mshikilie, nguo imekaa pahala pake. Of course huyo akamsifia nguo imempendeza mashallah. Kuna mwingine pia amesema kwa hiyo umeamua kuposti kumkomesha Bugatti sio? Anasema saizi anajiachia ili kumwonyesha Bugatti kwamba she is happy huko alipo na hana plani za kurudi kwa Manara. Of course kuna mwingine amesema nilisikia unarudishwa Shinyanga, ilikuja kuishia wapi bosi? Huyu anauliza alisikia tetesi za yeye kurudishwa Shinyanga imefikia wapi? Kuna mwingine anasema juzi tu kuwa star Rushaynah, na wakati mimi najitafuta humu Insta mwaka wa 10 na mabodyguard tayari wanakulinda kishundu unao. Oho, wadau hao. Kuna mwingine anasema it's a dress for me, huyu amependa gauni ya Rushaynah. Kuna mwingine pia amesema yani wewe dada, mwili wako hauna mvuto, umetepeta, kuvaa hujui, haupendezi, yani wahovu, yani sijui ukivua nguo unakuaje.
Huyo anachamba. Kuna mwingine pia anasema Madam Rushaynah always pretty. Yeye anamsifia kwamba kila mara anaonekana pretty pretty hivi. Nimeongea kuchamba nikakumbuka maneno ya Wema, mmetuchamba. Aliongea hayo wakati anahudhuria sherehe ya Jacqueline Wolper. Okay, tunaendelea. Kuna mwingine amesema tatizo unafosi umaarufu dada, halafu wala hauendani nao. Huyo anamchamba kwamba anafosi umaarufu halafu umaarufu haumtaki hivi. Kuna anasema roho yangu mwili wa Mungu. Huyo ni Dr. Kumbuka amemwambia hivyo. Lakini kuna mwingine anasema ila hujui kuvaa kwenda na mahali unakoenda, unavaa mgauni huo kwenda kwenye kikao au kukutana na marafiki, hata kama ni usiku, hiyo gauni sio sehemu yake hapo, bado una kaushamba fulani. Vaa kuendana na mahali unapokwenda, pia shughuli unayokwenda. Watu wanamchama, anasema amevaa tu occasional, na kati alikuwa ni simple dinner, so ameboa. Kuna mwingine anasema unajitutumua sana, kaa hata havinogi. Huyu amemwambia hivyo na Rushaynah ameshindwa kumkalia kima, amemjibu kwa kumwambia bwanako mwenyewe hakusisimui sembuse mie, akaweka na emoji ya kucheka kulisindikiza neno lake. Anasema hivi eda ya talaka imeisha, ni muhimu sana tujue. Lakini kuna mwingine anasema watu wana makasiriko, piteni huku madhafaka wewe. Huyo ameamua kumsaidia. Kuna na afu amemjibu kwa kumwambia afu kibaya zaidi sasa wenye makasiriko ni wahovyo kuanzia sura hadi maisha, tuwaombee jamani. Amesema hivyo Rushaynah. Watu wametoa comment kwa wingi sana, ila kwa ufinyu wa muda naomba niishie hapo. Lakini niambie, je, kweli Rushaynah hajui kuvaa na anakuwa anavaa kukomoa umati? Maoni yako ya muhimu yaandike hapo kwa box la maoni na nitapita kuyasikia. Kingine, endelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, like, comment, lakini hutaki kabisa pia kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo kuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo actually ningeweza kulishia na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.